Niambie vile ambavyo ninyi mmepokea hat-trick ya Aziz Ki.
Kwanza ilikuwa ni hamu na kwa kila mwana Yanga alikuja hapa muangalie Aziz Ki ataperform vipi, kwa sababu muda wote sasa hivi anaongelewa Aziz Ki, Aziz Ki.
Shemeji yani. Ni shemeji.
Na yeye mwenyewe amesaminisha kile kitu ambacho anakifanya, kwa sababu hauwezi ukawa na mrembo mzuri namna ile pale Hamisa Mobetto alafu ukafunga goli moja au haufungi, lazima upige goli za kutosha.
Goli tatu.
Anaonesha ni namna gani yuko fiti, hata Hamisa mwenyewe anaona hapa sikukosea.
Bao zote.
Hizi ni goli za nje ambazo zinaonekana, hizi ni mibao.
Yeah. Bao za aina zote kwake.
Azizi anapiga mibao bwana. Yeah.
Bana, katika hizo tatu ni hat-trick ya pili kwa Young Africans ukiachilia ya Prince Dube, hiyo unahesabu kama sehemu ya hat-trick nyingine kwa Young Africans. Mmekuwa mna mwendelezo mzuri wa kuvuna idadi kubwa ya mabao. Mnadhani ni nini hasa kinachochangia?
Hii ni hauwezi kuwa bora alafu ukawa unafunga goli moja moja, mbili. Kwa hiyo sisi ni bora kwanza, tuna kwa heshima ya uwanja, manispaa iliweza kutujengea sisi uwanja, uwanja ni wa Yanga. Bado tu haujawa rasmi, lakini uwanja huu ni wa Yanga. Nadhani hata KMC washajua uwanja huu ni wa kwetu. Na ndio maana sisi tukitua kwenye uwanja hatushindi goli mbili. Hatupigi goli moja wala mbili. Ni goli 7, 8, 6, 6, 6, 6. Nyingi zinakuja. Nadhani mfumo wachezaji bado hawajaingia kwenye mfumo, ndio maana leo tumeweza kushinda magoli machache.
Yaani hawajaingia kwenye mfumo wa mwalimu mpya au kwenye mfumo upi?
Wachezaji wetu hawajaingia kwenye mfumo wa mwalimu mpya, ndio maana tumeweza kushinda goli 6. Lakini kama wakizoeana wachezaji, siku zile alifundisha, yani wakiuzoea, yani wakizoeana kwenye mfumo mpya, sirekebishi, wakizoeana kwenye mfumo mpya mwalimu huyu Hamdi, naamini kabisa kuna mtu atakuja kula 9 huko mbele tunakokwenda, kwa sababu ile mechi yake ya kwanza alifundisha akiwa jukwani kwa kutumia simu, tukapiga mtu goli 6.
Yaani wachezaji ndio wazoeane, sio kuuzoea mfumo wa mwalimu. Wa mwalimu sasa.
Mechi iliyofuata ilikuwa na mambo mengi kule Isamuyo, sijui ilikuwa kuna mambo mengi yaliingiliana, mechi ya Jemedali ile sisi tunaita, tukaitoa sadaka. Lakini sisi ile mechi imekwenda kwa maelekezo kwamba hatukutaka kukaa kileleni sisi mpaka tarehe 8 mwezi wa 3.
Kaka.
Nakwambia sisi tulikuwa ule ile ilikuwa ni sababu kwamba sisi hatutaki kuongoza ligi.
Umetengeneza sababu.
Si ushaelewa?
Yaani leo Yanga wakukataa kuongoza ligi kaka.
Hata leo tumeshinda tunaongoza ligi, hatutaki kuongoza ligi sisi. Sisi tunataka ubingwa, na ubingwa wa kutupa sisi ni ubwela. Ubwela na pointi zetu 3 na ubingwa wa kwetu wanao. Kwa hiyo sisi tunasemaje? Wao waongoze ligi. Mwisho wa kuongoza ligi tarehe 8 mwezi wa 3.
Wao wanasema miongoni mwa dalili za kufeli ni huku kubadilisha makocha ndani ya msimu huu. Huyu ni kocha wa tatu sasa. Ni kweli mnaiona hiyo dalili ya kupoteza ubingwa pengine labda hata kwa hiyo alama moja?
Mashabiki wa Yanga tulikuwa tunaomba kabisa timu yetu hii ya Yanga Afrika isiwe na kocha. Mashabiki waweze kupanga timu na timu ingechukua ubingwa hii. Kwa hiyo kubadilika kwa makocha, unajua mti wenye matunda na unaopigwa mawe. Wachezaji wengi sana wanaangaliwa Afrika kutoka Yanga. Makocha wa Afrika. Timu nyingi kubwa zinataka makocha wetu, ndio maana hatuwezi kukataa kufanya nao biashara. Haina shida. Sisi tunatoa kocha mzuri, anakuja kocha mzuri. Kata mti, panda mti. Ndio sheria yetu wananchi.
Nimesikia minong'ono huko kwa Jean Othos Baleke Jumanne mlimuita hivyo, lakini anadai kwa dola
Kwa hiyo hiyo siwezi kuongelea. Anadai?
60,000
Mimi hiyo sielewi.
hiyo
Naamini viongozi wetu ni viongozi shupavu. Kwa ishu ndogo kama hiyo nadhani inaweza ikamalizwa faster tu, kwa sababu Yanga tuna viongozi ambao ni bora kabisa na wana uwezo mkubwa wa kufikiri.
ya Jean Othos Baleke.
Nadhani inaweza ikatatuliwa hiyo issue mapema sana. Sina wasiwasi juu ya hiyo. Sisi tunachokiangalia sasa hivi ni focus yetu, kama timu yetu unavyoweza kuona inacheza vizuri, tunapata matokeo, japokuwa changamoto zipo, lakini ndio hivyo. Yeah.
Kwenye hii imekuwa kama na mwendelezo kwa Young Africans kaka.
Mwendelezo wa nini?
Wachezaji kudai club.
Sio wanalipwa, lakini kwa hivi hauwezi kuwa taasisi ya magoli 6 kwa Azizi.
Sitachukua.
Kwa Azizi yote sita tunamwagia.
Sisi tumekwambia kwamba Azizi pengine kadedicate kwa Hamisa. Sasa wewe chukua yote sita una dedicate kwa nani?
Sasa sisi tuna dedicate kwake kwa sababu sisi ndo tunamshabikia yeye. Azizi.
Yaani kwako tumekupa nafasi, dedicate.